Wenzangu wa TAHA tulianza kuzungumza wakati nikiwa waziri wa kilimo. Tulifanya mkutano wa ndizi Moshi, na tulipanga kufanya mkutano wa kitaifa wa mkakati wa kukuza zao la ndizi Tanzania nzima. Sasa niko elimu, lakini ndizi bado ni uti wa mgongo wa uchumi wa Rombo. Na wenzangu hawakuniangusha, walinikumbusha, ulituambia tusaidiane kuja kuendeleza zao la ndizi na kuweka watu kwenye vikundi waweze kulima ndizi. Asanteni sana TAHA. Kwa nini ndizi ni muhimu? Amelizungumzia ndizi linakupa uhakika wa chakula. Ndizi usipopata soko bado ni chakula nyumbani, tena hata cha mifugo, sio bwana, sio jamani? Kwa cha kwanza ndizi ni chakula, lakini pili ndizi ni zao la biashara kubwa kuliko ambavyo tunajua. Sasa kwenye ndizi tunahitaji twende hivyo na TAHA tushikane mkono. Kitu mnachofanya mafunzo hii ni hatua moja kubwa sana, lakini nitaomba na nitaenda kuongea na Mheshimiwa Bashe, nitaomba na research zaidi ifanyike, kwa sababu ukanda huu wa Rombo hali ya mvua si kubwa kiasi hicho. Lakini ili tuende vizuri, ndugu zangu wa TAHA, msinitupe. Nimependekeza tuwe na round table ya kujadili. Tutaangalia muda, ikiwezekana mwezi wa 12. Wadau wote wanaweza kutusaidia. TAHA, benki NMB wamesema wako tayari. Tunahitaji watu wa maji na jiografia ya maji. Kule ambapo ukilima ndizi lazima ufanye umwagiliaji, tuwe na uhakika, usimpe mtu mbegu alafu baadaye isipozaa vizuri watasema mbunge ametuletea nini? Si ndio jamani? Tukae wote tujadiliane na mtaji utapatikana wapi? Kama maji hayatoshi, drip irrigation ile ambayo unamwagilia kwa matone. Miundombinu tunaifanyaje? Na tuanzie wapi ambapo tuko tayari, ambapo maji yanaweza kupatikana. Hapo tutakapochagua, twende wote tuweke nguvu, halmashauri yote. Kama tunachagua hapa na tuna maji, twende wote tukae na wakulima, tuzungumze nao, tubadilishe, tutafute mkopo, tuweke drip irrigation, waanze kulima, tusonge mbele, kwa sababu baadaye tutapanua hizo shughuli zitaenda katika maeneo mengine. Au sio jamani?
Unapoongelea mazao makubwa Tanzania, ndizi ni mojawapo. Takwimu zilizopo zinaonyesha Tanzania tunazalisha zaidi ya tani milioni 3 za ndizi kwa mwaka. Rombo ni katika wilaya zinazoongoza. Kwa wilaya ni wilaya inayoongoza kwa uzalishaji wa ndizi hapa Tanzania. Hapa Rombo tunazalisha zaidi ya tani 230,000 kwa mwaka. Ni kiasi kikubwa sana. Hiyo ni kama asilimia 7-8. Kwa hiyo ndizi ni zao lenye umuhimu mkubwa sana. Lina umuhimu kwanza kwa mapato, lakini pili kwenye food security. Ingawa hili pengine kama nchi hatujalizungumzia sana na kuliwekea mkazo, lakini ndizi lina mchango mkubwa sana kwenye usalama wa chakula. Ukiwa na ndizi utalala njaa? Huwezi kulala na njaa. Kingine cha tatu na pia cha muhimu pia ni suala zima la lishe, lakini pia ajira. Watu wetu wanapata ajira na kadhalika. Na ushiriki wa wadau mbalimbali kwenye hili tukio unaonyesha ni namna gani ambavyo ili tuweze kupata maendeleo sahihi ya hili zao la ndizi, lakini sekta ya kilimo kwa ujumla, ni lazima tufanye kazi kwa pamoja. Tunapomfuata mkulima, twende na kila kitu. Ukienda na soko bila huduma ya ugani, mkulima ule atashindwa kuzalisha ili aweze kupata ubora wa kufikia lile soko. Lakini ukienda pia mikono mitupu bila taasisi za kifedha, watashindwa kupata mitaji. Ukienda bila taasisi za maendeleo, bila watu wa pembejeo, pia kuna vitu watakosa. Kwa hiyo tunawashukuru sana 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 wadau wote ambao tumekuwa tukishirikiana nao, na hasa wadau ambao leo tumejumuika pamoja kuja mahali hapa.
Mbegu zetu ni bora zaidi ya mbegu za kama kawaida kwa watu wa Tanzania ya ndizi. Magonjwa mengi, matatizo mengi kwa eka moja ya ndizi ni ngumu kuvuna kama ton mengi ya eka moja. Kwa hiyo kama unatumia tissue culture unaweza kuvuna mara 3 au 4 zaidi.
Lazima kutumia mbegu bora kwa shamba lako.